Penda vitu vitamu utaishia patamu. Sehemu ya 4. Karibu tena ndugu msikilizaji wangu wa Ulimbo wa Simulizi, chaneli inayokuletea simulizi zenye ladha ya kipekee. Kama kawaida, chombezo hili limeandaliwa na kuletwa kwenu nasi Ulimbo wa Simulizi. Kama umekuwa ukifuatilia, basi unajua ni vipi Andunje, Zena na Mary wamekuwa wakitumbukia kwenye mtego wa mapenzi na hisia kali. Kabla tujaingia kwenye sehemu hii mpya, jikumbushe kidogo yaliyopita. Katika sehemu ya 3, tuliona Andunje na Zena wakifurahia mapenzi yao kwa staili za kipekee, huku Andunje akionyesha ustadi wake. Lakini je, mapenzi haya yataendelea kuzaa matunda au yatakutana na changamoto kubwa? Pia Andunje alikutana na Mary ambaye alifanya kosa kubwa kumruhusu kushika vidole vyake. Hali hiyo ilizaa mambo mazito na sasa tunajiuliza ni nini kitafuata? Hebu tuanze sehemu hii ya 4 na tujue ni vikwazo gani vitakavyowakumba wahusika wetu. Andunje kijana noma kwa kina dada. Andunje kijana noma kwa kina dada. Leo yupo na Mary akimpaka rangi. Kashamlegeza mtoto wa watu na sasa anahitaji kumcharaza bakora yake isiyoridhika kwa mmoja. Dada, waguna nini? Kwa sauti nzito ya kiume akamhoji dada huyu yule huku akijifanya bisa kupaka rangi. Nani kakufundisha kupaka rangi? Aliuliza Mary huku akicheka kwa aibu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Unapakaje vizuri? Kweli eh? Andunje alijibu kwa tabasamu la kijasiri. Yeah, ngoja nikalete hela. Akaingia ndani na baada ya sekunde chache akaita, muuza urembo. Ikabidi Andunje aingie. Alipofika alikumbana na mtihani mwingine. Alimkuta Mary ametoa nguo zake zote na amelala kitandani. Hakuwaamini macho yake. Alihisi kama ni ndoto. Alimkuta Mary katoa nguo zake zote na kulala kitandani. Hakuamini macho yake. Alihisi ni ndoto. Goli la namna hii, da, kweli dawa ya babu kiboko, aliwaza. Sina hela ila malipo yako ndo haya. Andunje hakusema kitu, alifunga mlango tayari kwa kutoa dozi. Fimbo yake mjarabu haikumtupa, ilisimama barabara. Alianza kwa staili aliyoita kuchuma kisamvu. Mguu mmoja kaupandisha juu ya ukuta na yeye akipanda na kushuka, huku mikono yake ikizigusa gusa nido za mtoto, mdomo mwingine ukichezea vidole ndipo kwenye mashetani yake. Siri moja ya Andunje, alihitaji kujua sehemu nyeti kwa dada zetu hawa. Mary aliupiga ukelele, chozi la mautamu likimdondoka. Mtoto wa kike alipiga kelele kwa mautamu aking'ata mdomo bila kujua kuwa kelele zile na pozi zake ndizo zilizozidi kumchanganya kidume hiki cha mbegu. Baada ya kuona kachoka, akamgeuza tumbo likaangalia chini, kisha akanyanyuka na kwenda kuchukua mafuta ya mgando na kumpaka mgongoni. Alipitisha mkono wake ukiwa na mafuta katikati ya mgongo wa Mary. Ilikuwa ni shoti ya raha, shoti iliyoingia mpaka ndani kabisa ya ubongo oblongata, shoti iliyoingia kwenye mishipa ya pituitary, vena cava, sijui na kuzidisha mapigo ya moyo ya mwanadada Mary. Bila kujielewa aliingiza kombori njia ya shortcut. Mary hakujielewa, mautamu yalimkolea. Alinyamaza tu akiomboleza na kumwacha shoti huyu afanye ale atakavyo.
Kweli mapenzi ukipofu. Mary alitegwa na kweli alitegeka. Da, kweli wewe ni kiboko, Mary alisema baada ya kuvunja dafu. Kawaida, kilijibu kidume kikiwa kimemlalia Mary. Baada ya dakika chache mtanange ukaendelea mpaka mwisho, wote walikuwa hoi taabani. Mziki ulikuwa ukiendelea taratibu huku watu wakiendelea kucheza. Katika graduation ya kidato cha sita katika shule ya Temeke Sekondari, Andunje alijipenyeza. Haijulikani aliingiaje, lakini aliapa kula samaki mmoja. Alienda akakaa mwisho wa ukumbi na kuanza kusoma ramani. Ghafla mawazo yake yakaruka na kwenda Kiloleni, shule yake ya sekondari iliyokuwa Lushoto. Akamkumbuka mtoto Paskalina alomtongoza bila mafanikio. Masomo yake yakaanza kwenda wrong, ndipo babu yake alipoona matatizo yake na ili amsaidie mjukuu wake kupafomu vizuri, ilikuwa lazima ampe dawa ya kukubaliwa na Paskalina. Alijua mjukuu wake akikubaliwa ndipo ataweza kusoma na mawazo yatamwisha. Akampa dawa na kumwambia, mjukuu wangu, najua wasumbuliwa na mapenzi, hivyo chukua dawa hii na useme gene Paskalina mara tatu, iende kwa Paskalina mara tatu. Sasa badala ya Andunje kusema hivyo, yeye akasema ngene wana randa vete mara tatu, iende kwa wasichana wote mara tatu. Alinuia kimya kimya, kisha akampa babu yake akaichoma, kisha akampaka Andunje usoni. Sasa mjukuu wangu, Paskalina umempata, lakini kuwa makini usije ukampa mtoto wa watu mimba. Sawa babu, alijibu Andunje kwa furaha. Babu wengine bwana. Sasa hakuna cha Paskalina, nikienda naanza na dada wa chuo, kisha wanawake wazuri wazuri wote te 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 te, halafu na madamu Agnesi na Flaviani wa Biozi watanikoma. Chi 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 chi. Na mpishi wetu alivyo na wowowo bambata, sipati picha, aliwaza Andunje akitabasamu huku akielekea chumbani mwake. Andunje, njoo basi. Paskalina binti aliokuwa akimringia Andunje leo hii alimuita mwenyewe. Andunje hakwenda, hakumuhitaji yeye kwa sasa. Aliyemuhitaji ni dada wa shule aliokuwa tishio kwa uzuri hapo Sikonga. Upendo wake kwa Paskalina ulitoweka. Paskalina mwenyewe alishangaa kumwona Andunje kabadilika, wakati kila siku alikuwa akimtaka hadi kumlilia na kumpigia magoti. Hakujua kwa sasa Andunje angekuwa sukari yao. Na hapa ndo tumeenda kuimaliza sehemu ya 4 chombezo letu. Tuonane kesho katika sehemu ya 5 kujua hatima ya Andunje na mabinti. Asante kwa kuwa nami na karibu katika sehemu ya 5. Bye.